Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekubali DHAMIRA yako ioshwe, itakasike, Yesu amenena kwamba atamuomba Mungu atutumie msaidizi. Huyu msaidizi kila mmoja anamfahamu, hakuna mwenye hajui msaidizi Yesu anatupea. Yesu ametusaidia na Roho Mtakatifu. Tunajua Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kama DHAMIRA yako hijatakasika, hakuna wakati atakaa ndani yako, hakuna wakati atatenda kazi yako ya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So huyu msaidizi, tunapotakasika DHAMIRA, atakaa ndani yetu, atatusaidia kumwabudu Mungu, atatufundisha kujitenga na dhambi, atatufundisha njia za Mungu, atatufundisha ukweli wa Mungu. Lakini kama huna Roho Mtakatifu, hakuna wakati utasema DHAMIRA yako ni safi. Tunajua kwamba huyu Roho Mtakatifu yeye ndiye atatuandaa kufumba na kufumbua Yesu akiwa mawimbini, tukaweze kunyakuliwa. Kama huna Roho Mtakatifu utanyakuliwa? Hautanyakuliwa. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu atakuandaa, atakukataza usiende mahali fulani. Mara nyingi huwa hatutii na hatutii DHAMIRA zetu. DHAMIRA yako wakati iko na Roho Mtakatifu inakuambia usiende mahali fulani, usifanye kitu fulani. Lakini mara nyingi sisi kama Wakristo tunapendeza wanadamu. Hata ikinikataza iniambie nisiende mahali fulani kufanya kitu fulani, nitafanya kulingana na nguvu zangu, sitatii Roho Mtakatifu. So wakati DHAMIRA yako inakukataza usitende kitu fulani na unatenda, unakosa kumtii Roho Mtakatifu. Kama ako ndani yako atakutoroka, kwa sababu yeye ni mtiifu na yeye ni mtakatifu. Kama hutamtii, DHAMIRA yako si safi na atakutoroka. So wacha tuchunge DHAMIRA zetu ili turuhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, atufundishe kumwabudu huyu Yesu, atufundishe kujitenga na dhambi. Dhambi huwezi jitenga nayo kama huna Roho Mtakatifu. Mpaka ukuwe na Roho Mtakatifu akuonyeshe hii ni dhambi, akuonyeshe wachana na hii, akuonyeshe enenda katika hii njia. Lakini kama hutamtii, utafanya vyako na atakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutii Mungu kuwa na Roho Mtakatifu. Wacha tukubatie Roho Mtakatifu. Wacha tumpende Roho Mtakatifu. Wacha tutende mapenzi yake. Wacha tuwe wanyenyekevu. Pia Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu sana. Kama wewe uko na kiburi, hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hataki kiburi. Kama uko na majivuno, wewe huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka unyenyekevu. Kama wewe huwezi kusikiza hata wenzako unaruka tu, usidhani kama uko na Roho Mtakatifu. Inafaa usikie ndio useme yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukue watu wanyenyekevu wenye kutii njia za Mungu ili Roho Mtakatifu akae ndani yetu, ambaye Yesu aliahidi na ndiye sasa analiandaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tunajiandaa kwenda Menengai 7 na tunafaa tukifika huko Roho Mtakatifu akuwe ndani yetu. Utatembelewa namna gani kama uko na uchafu? Utatembelewa namna gani kama DHAMIRA yako ni chafu? Jiandae kuanzia sasa. Jiandae. Jiandae mpendwa, ili utakapofika huko Nakuru uweze kupatana na Mungu wako. Ili utakapofika Nakuru ameshajua shida zako zote. Lakini kama utaenda kama moyo wa mawe, wengine watatembelewa kama umekaa. Wewe ndio utakuwa unatembea usiku na mchana, huwezi kaa chini. Kwa sababu ukienda kwa mkutano wengine hata hujui ni wa wapi. Usiku na mchana wanatembea, hawatafuti Mungu. Ukienda huko kwa uwanja, uende ukae mbele za Mungu, umwambie Mungu, mimi nimekuja na unajua moyo wangu. Saa hii umetengeneza moyo wako, umeandaa moyo wako na umetubu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumuarike Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Bila Roho Mtakatifu hatutaingia. Bila Roho Mtakatifu hakuna wakati tutakuwa na sura na mfano wa Yesu Kristo. Hakuna. Kwa sababu tutatenda vitu vyetu, tutaenenda katika udanganyifu. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu atatufundisha. Yeye ndiye mwalimu mzuri, yeye ndiye anatufundisha, anatuelekeza na yaliyo sirini yanayojiri anatuonyesha. Kama una Roho Mtakatifu hautajua.
Ndoto yenye unaota atakusaidia kuitambua. Hata akili zako atakusaidia ziandalike. Lakini kama huna Roho Mtakatifu, wewe utafanyaga tu vitu zako. Kama uko na Roho Mtakatifu, anakuandaa kutumikia Mungu na anakufundisha jinsi Mungu alivyo mzuri, anakufundisha kumtumikia. Wengine hatupendi kutumikia Mungu ni kwa sababu gani? Hatuna Roho Mtakatifu. Hatupendi kufanya kazi ya Mungu ni kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu, atakwambia panguza hii meza ni chafu. Lakini kama huna Roho Mtakatifu, utasema Mama Masi ndio huwa anapanguza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu, atakwambia fanya hiki. Lakini kama hauna, utasema Asha ndio huwa wanaosha kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tumfanyie Mungu kazi, kwa sababu kuna wengi wanataka kufanya, kuna wengi wanataka kumjua huyu Mungu hawamjui, lakini wewe uko na kibali cha kumjua. Wacha kujifanya kipofu. Amekufungua macho na amekupea Roho Mtakatifu akujulishe wema wa Mungu. Mungu ni mwema sana. Mama amesema ati wanalipa oxygen lisali moja 1,000. Kwa nini Mungu amekusaidia wewe ulipi chochote? Ili umtumikie na wewe utaki. Ili umfanyie kazi na wewe utaki. Haleluya. Kwa nini utaki kufanyia Mungu kazi na uko mzima? Kwa sababu DHAMIRA yako bado iko na tashwishi na Mungu. Kwa sababu DHAMIRA yako bado hujairuhusu imtumikie Mungu. Kwa sababu hujaruhusu Mungu aoshe DHAMIRA yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ataosha DHAMIRA yako, utamtumikia. Kama hutamtumikia tena, utamtumikia na moyo wako wote, utampenda na moyo wako wote, utaenenda katika njia zake bila kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu atusaidie sana. Hata utumishi ambao tunafanya, tumtumikie Mungu kwa mioyo zetu zote na tusiangalie wenzetu. Kila mtu ameitwa na Mungu na mwito wake. Ukiangalia mwito wangu hutafanya wako, ukiangalia mwito wa mwenzako hautafanya wako. Lakini Roho Mtakatifu amekuja kututambulisha mito zetu. Anakutambulisha yako, anakuonyesha yako, lakini wewe hutaki kufanya yako, unataka kufanya yangu ndio ukuje tuharibu. Hapana. Kama amekupea yako, fanya yako. Kama amekwambia wewe ni mwanaibada, mwabudu kama hutamwabudu tena. Kama amekufanya wewe ni shemanzi, ufanye ushemanzi kama hutafanya tena. Kama amekufanya mchungaji, fanya uchungaji kama hutafanya tena. Wakati ni huu. Wakati ni huu. Na anakusaidia uoshe DHAMIRA yako ili umtumikie huyu Mungu. Anataka tumtumikie kwa DHAMIRA safi, kwa usafi ndani yetu na tukiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacha tusifunge macho tena. Fungua macho yako utazame Mungu na umuulize Mungu, mimi umeosha DHAMIRA yangu, hujaiosha ikae bure. Si hata huko juu tutalipwa taji kulingana na kazi tulifanya. Kama hujamtumikia Mungu, hata kama DHAMIRA ni safi, utapewa taji. So si ufanye kazi ya Mungu saa hii ndio taji yako upate. Si ufanye kazi ya Mungu ili taji yako iweze kumetameta. Sasa ukiona ya mama yetu na utaona imetameta, unaona wivu hapana. Rekebisha saa hii.
Yangu itameta.
Rekebisha saa hii. Urekebishe saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huko juu tutakuwa kila mtu na taji yake. Na kama hutaweza kusafishika DHAMIRA yako ili utumikie Mungu, ama kama hutaenenda katika njia za Mungu akupee Roho Mtakatifu, utakuwa na taji mzuri kweli? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe wapendwa. Wacha tukue na DHAMIRA safi ambazo zinampendeza Mungu. Wacha DHAMIRA zetu zitakasike. Wacha DHAMIRA zetu zioneshane kulingana na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. DHAMIRA zetu zitoke huko ndani, ziwashirishe usafi wetu, ziwashirishe usafi wa Mungu, ziwashirishe Yes.
Purity in the church.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sike DHAMIRA zetu. Mungu atusaidie kuenenda katika njia zake. Mungu atusaidie tukue wasafi. Mungu atusaidie tukue na hofu yake.
Ili dhamira zetu ziweze kutakasika. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokubali kuwa na usafi ndani yetu, hakuna wakati tutamtumikia Mungu kwa usafi. Tusipokubali kuwa na dhamira safi, hakuna wakati tutampendeza Mungu. Tusipokuwa na dhamira safi, hakuna wakati Roho Mtakatifu atatukaribia. Hakuna wakati Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yetu. Hakuna wakati tutaandalika na tukubalike mbele za Mungu. Hakuna wakati Mungu atatupea kibali hata kwa wenzetu. Lakini kama dhamira yako ni safi, utapata kibali cha kumtumikia Mungu. Kama dhamira yako ni safi, utapata kibali cha kutenda kazi ya Mungu. Utapata kibali cha kumtumikia Mungu. Utapata kibali kwa sababu wewe ni mnyenyekevu. Wengi wetu si wanyenyekevu. Tunafaa tukae kama watoto. Watoto ni watiifu sana. Hata wakati mama anachapa mtoto wake, anarudi tu kwa mama na anakuja na anamkumbatia. Lakini sisi wakati tunafundishwa na kuelekezwa, tukionywa, tunaona kama tumeaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa na dhamira mzuri, wacha hata kama tunarekebishwa, turudi tu kwa Baba na tumuombe atuelekeze. Kwa sababu akikurekebisha na ukose kurudi kwake, si wewe umepotea. Inafaa akikurekebisha, unarudi kwake na unanyenyekea, unamuomba akupee mwelekeo. Akupee mwelekeo mwenye utaendea, akuelekeze ili uenende katika njia zake. So kama hatutakuwa na unyenyekevu, kama hatutakuwa na utiifu, kama hatutakuwa watu wa kuuliza kutoka kwa Mungu, hata dhamira zetu hakuna wakati zitanyenyekea mbele za Mungu. Hakuna wakati zitasafishika. Hakuna wakati zitakuwa za kutii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana. So kama dhamira yako ni safi, utakuwa kila mara unakuja mbele za Mungu. Utajipea shughuli za kuja tu mbele zake, kuja wakati wote kwake, na utakuwa mtiifu. Mara nyingi sisi si watiifu kwa sababu dhamira zetu si safi. Mara nyingi sisi ni wachafu, hata hatuna utiifu ndani yetu. Hatutii hata wakubwa wetu, hatutii wenzetu, tunataka tu sisi tuonekane. Bwana Yesu asifiwe. Wacha dhamira zetu zikuwe nyenyekevu, wacha zikuwe za kutii, wacha zikuwe za kuuliza kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama dhamira yako ni safi, utakuwa ukiuliza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama dhamira yako ni safi, utakuwa na sura na mfano wa Kristo. Na unapotembea hivi, unawaashiria utakatifu, unaachilia upendo wa Mungu, unaachilia utakatifu wa Mungu. Wapendwa, wacha tuwe watu wa kunyenyekea na kuuliza kutoka kwa Mungu, hata na kuomba kibali kwa Mungu. Bila kibali hautafaulu. Mara nyingi tunauliza kutoka kwa wenzetu, lakini sasa wacha tupigange magoti tuulize kutoka kwa Mungu, ili Mungu atuelekeze yeye, ili Mungu atufundishe. Kama mimi sitaki ufaulu, hata ukiniuliza nitakukataza, lakini ukiuliza kwa Mungu, yeye atakuelekeza. So kama uko na dhamira safi, uliza kutoka kwa Mungu, na utakuwa na mawasiliano mazuri na Mungu. Utakuwa mtu wa kuomba, kuuliza kutoka kwa Mungu. Lakini kama huna dhamira safi, utauliza kutoka kwa wanadamu, hawatakuelekeza vizuri. Lakini dhamira yako kama ni safi, wacha magoti kila mara upige, ukiuliza kutoka kwa Mungu, na atakufundisha jinsi unataka kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu wapendwa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana. Wacha tutakase dhamira zetu kila mara. Wacha tusikuwe watu wachafu. Wacha tusikuwe tunakuja mbele za Mungu hata hatustahili. Lakini wacha kila mtu ajue moyo wake. Tunajua kwamba neno la Mungu linasema yeye ndiye anaweza chunguza nafsi yako, moyo wako. Hiyo ni Yeremia ndio inasema hivyo. Achunguze moyo wako. Kila mara uliza Mungu achunguze hiyo dhamira, aichunguze. Aichunguze. Kwa sababu dhamira si ni moyo wako. Si iko na vitu ficha sana. Hizo vitu zenye zimefichika ndani, hata mimi siwezi ona moyo wako, wewe huwezi ona moyo wangu. Lakini ukiambia Mungu autakase, ambia Mungu auchunguze, ambia Mungu ausafishe, asafishe hiyo dhamira, wewe utakuwa rafiki ya Mungu. Mara nyingi huwa hatuko karibu na Mungu, ni kwa sababu vitu zenye tunafanya tunajua hazimpendezi. Lakini mtu akikuja kuambia wewe unamtumikia shetani, utatoa fujo. Lakini Matendo unatenda inafanana na mfalme mwenye uko ndani yake. Vitu zenye unafanya zinafanana na mfalme mwenye uko ndani yake. Lakini kama uko kwa toba na utakatifu, wewe ni mfalme wa nani? Hii huduma ni ya Yesu, si ndio? So inafaa ufanye utakatifu kila mara, ukuwe mtakatifu kila mara. So sisi tuko ndani ya ufalme wa Mungu kwa sababu ametusaidia tukuje katika hii huduma. Ametusaidia kujua kwamba yeye ndiye kiongozi wa hii huduma. Na wakati ametusaidia, ametufundisha njia zake. So kila mara wacha tuombe Mungu atakase hizo mioyo zetu za ndani, achunguze chochote ambacho hakifai. Uliza Mungu chochote ambacho hakifai, achunguze na aondoe. Vitu zingine zinatupendeza, hatutakangi zitoke. Lakini sasa kwa sababu haimpendezi Mungu, lazima utaiondoa ili uweze kumpendeza Mungu. Mungu yeye hadhihakiwi na uwezi jificha Mungu. Ametuweka wazi kwa vitu nyingi tunafanya ambazo hazimpendezi. Ametufanya kwamba hata saa zingine sisi Wakristo tunamwaibisha Mungu kwa sababu vitu tunafanya ndani yetu hazimpendezi, hazimtukuzi. Lakini yeye anataka tukue uwazi. Tuko na siri nyingi sana ndani ya hizi DHAMIRA zetu. Tuko na siri nyingi sana tumeweka ndani yetu. Yeye hataki hivyo. Si hiyo damu yake alimwaga msalabani. Muite, mwambie Yesu, hii damu uliyomwaga msalabani, naomba hii damu uruhusu ikuje initakase. Ita hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu ikuandae, kwa sababu aliimwaga kusudi mimi na wewe tuweze kutakasika DHAMIRA. Aliimwaga ni kwa ajili yetu sisi, aliimwaga kwa upendo. Kumbuka aliacha utukufu wake juu mbinguni, akashuka hapa duniani ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Je, itakuwa ni aibu gani hiyo damu ilimwagika na bado inamwagika, alafu tukose kuingia katika ufalme wa wapendwa? Itakuwa ni aibu gani tutaaibisha Yesu? Sasa mchana wa leo jiulize, ikiwa hiyo damu itamwagika tu bure na ikose kunikomboa, itakomboa nani? Nani mwingine wa dhamana kama sio wewe? Nani mwingine Yesu alifia msalabani kama sio wewe? Alikufa kwa ajili ya hizo shida zako, hizo shida ambazo mwanadamu hazijui, yeye anazijua. Hiyo siri ambayo umeweka kwa hiyo DHAMIRA yako, Yesu anaijua. Wewe unaficha, mimi siijui, lakini yeye anaijua. Sasa lazima umwambie Yesu, mimi nimeleta hizi shida zote. Kwa nini unabebana na hizo shida na alikufa msalabani kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kama alikufa kwa ajili yako, hizo shida usikubali kuzibeba, mpe abebe. Alikufa ili abebe hizo shida zako. Alikufa ili akupumzishe. Alikufa ili akuweke huru, na bado wewe hujakubali kuwa huru. Bado unabebana tu na uovu, bado unabebana tu na uchafu, bado DHAMIRA yako iko na madoadoa, bado uko na mawaa. Kwa nini? Haleluya! Kwa nini bado hiyo mawaa iko ndani yako? Kwa nini hiyo masengenyo iko ndani yako mpaka sasa? Kwa nini hiyo fitina iko ndani yako mpaka saa hii? Na DHAMIRA yako inafaa kuwa imetakasika. Kwa nini hiyo usherati iko ndani yako mpaka saa hii? Na alikufa msalabani na akasema yote yamekwisha. Kwa nini wewe hutaki yako iishe? Ama unataka kwenda wapi? Hautaki kuingia mbinguni? Kama bado unabebana na dhambi, si inaonekana bado unataka kuingia jehanamu. Na si alijitoa msalabani? Na kama damu ya Yesu itakuokoa, ni damu gani ingine itakuokoa? Hakuna damu ingine itakuokoa. Hakuna damu itakuosha DHAMIRA kama si ya Yesu. Hakuna kitu kitakuweka huru kama si damu ya Yesu. Hakuna ukombozi utapata kando na wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki DHAMIRA yako itakasike, inaonekana wewe umemkubali muovu. Kama hutaki DHAMIRA yako isafishike, inaonekana wewe uko tayari na jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana hujapendezwa na damu ya Yesu. Wapendwa, wacha tukubalie damu ya Yesu. Wacha tukue watu wanyenyekevu. Wacha tukubali damu ya Yesu ituoshe. Kwa maana hiyo damu ilimwagika kwa ajili yetu. Ilimwagika ili ikapate kutukomboa. Ilimwagika ili ikatuweke huru. Ilimwagika ili mimi na wewe tukakombolewe. Na Kubali hii damu, hakuna wakati mwingine, wakati ni sasa. Wakati ni sasa na ni leo. Tukubali hii damu ituoshe, tukubali hii damu itubadilishe, tuiondoe uovu wote, uondoe mila na desturi ndani, iondoe ukahaba ndani, iondoe uzinzi ndani, iondoe usherati ndani, iondoe ukabila, iondoe masengenyo, iondoe fitina, iondoe kila ambacho hakimtukuzi MUNGU. Bwana Yesu asifiwe. Kubali DHAMIRA yako isafishike sasa. Kubali DHAMIRA yako ioshwe sasa. Ukubali Yesu, kwa sababu bila Yesu hautaweza kufaulu kuingia. Bila kukombolewa na mwana wa MUNGU hakuna wakati utaingia mbinguni. Kumbuka alisema ameenda kutuandalia makao, na hayo makao najua yako tayari. Imebaki tu sisi kuandalika. Kama yeye ameandaa makao na sisi hatutaki kuandalika, hayo makao nani atakaa? Tusipoandalika makao hayo hatutafaulu kuyaingia. So wapendwa, wacha DHAMIRA zetu zitakasike. Wacha tusikuwe watu wa kuzizia katika hii barabara. Hii barabara inataka mtu mwenye ni shujaa, anakataa dhambi. Sio uachane na dhambi, sio kung'ang'ana na dhambi, uachane nayo. Kama ni dhambi ni dhambi. Usipendeze mtu utende dhambi. Usipendeze mwanadamu utende dhambi. Sema enough is enough. Utamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Kristo. Asifiwe Bwana. Wacha tuandalike DHAMIRA zetu. Wacha tuwe watu wa kutii. Wacha tuwe wanyenyekevu. Mungu wa amani awabariki sana. Na awasaidie kuandaa DHAMIRA zenu. Na awasaidie kuenenda katika njia zake. Na awafundishe ukweli na uhaki wake ili mkaweze kuingia mbinguni. Bila utakatifu hakuna mwenye atakayemuona MUNGU. So tunazingatia hiyo utakatifu ili tuingie. Wacha MUNGU awabariki sana, awainue na awalinde. Mbarikiwe